Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Sasa mimi ya kwangu tu mawili. La kwanza, nampongeza Waziri wa Kilimo. Nampongeza kwa sababu ya hii initiative, atazungumza yeye mwenyewe. Kwa miaka 50 tumekuwa na kauli mbiu nyingi sana, kilimo uti wa mgongo, siasa ni kilimo na vitu vingi sana. Lakini Mheshimiwa Hasunga, you are coming up with a solution. Na kwenye swala la kilimo, hata background yako kwamba ulitokea chuo cha fedha, unakuja na majawabu kwa wakulima. Na mimi kama kiongozi mwenzako kwenye mkoa nikuhakikishie 100% of my support, mimi na wenzangu. Mheshimiwa Waziri, wewe ni Mtanzania kama walivyo wengine hawa. Tumelaunch mipango mingi sana kwenye makaratasi. Tumelaunch vitu vingi sana. Na mimi niseme Dr. Dorie ambaye ni mkurugenzi wa NIC. Hii ni activity yako ya kwanza ambayo Mheshimiwa Rais amekuteua na umekuja kwenye sherehe za wakulima na unakuja kwenye kulaunch. Mimi ni kuahidi kama kweli seriously wewe ni mtu wa vitendo, mimi naomba hili jambo tulifanye kwenye mkoa tu pilot. Mwakani Simiyu tutakuwa ni wenyeji wa Nane Nane kitaifa mwakani. Mwakani tuje hapa hapa tukiwa na kitu tangible kwamba tulilaunch mwaka jana na baada ya mwaka mmoja matokeo ni haya. Bahati nzuri umetoka chuo cha fedha na eneo hili la bima ni eneo lako la umahiri. Na huku mtaani nikwambie ukweli, ninyi watu wenye PhD kwenye decision making mnachukuliwa kama mna nadharia nyingi sana. Nikwambie tu ule ukweli. Yaani hawa watu wote wana sijui professor, PhD holders wote wako kwenye mifumo ya maamuzi ya serikali. Watu wengi wanaona vitu haviendi kwa sababu kichwani mna nadharia nyingi ambazo haziji kwenye matokeo. Sasa mimi naomba wewe uprove it wrong kwamba tuna nadharia, tukipata political support ambayo mimi mkuu wa mkoa nakwambia mimi niko tayari hiki ambacho tunakilaunch leo tukiweke kwenye vitendo. Mimi kwenye umri wangu nisingehitaji tulaunch makaratasi. Nisingehitaji. Na nawaambia kila siku, ukiwa mnafiki kwenye ujana, ukizeeka unakuwa mchawi. Kwa sababu haiwezekani. Waziri amekuwa mfanyakazi wa FM. Wa bima amekuwa mfanyakazi wa FM. RC political will ipo na ni kijana. Na Waziri Hasunga mimi nimemwambia tu pale kwenye VIP. Alizungumza Tabora, tunataka tuandikishe wakulima. The next day mimi niita ma DC, wakurugenzi, wenyeviti wa halmashauri, maafisa ugani, maafisa kilimo, nikaweka YouTube. Msikizeni hapa waziri anazungumza Tabora. Hili jambo hatuhitaji sisi liishie mtaani, tukawaita benki. Tukaambia haya haya maneno ya waziri tuanze kuandikisha wakulima. Na basi tuweka kwambia Simiyu kwenye pamba tuna wakulima 300,000 wa pamba ambao wamelima hekta 600,000. Kwa hiyo tufanye projection yale mazao hatubahatishi. Na ndio watu wana wizara wanakuambia wanaweza kuvuna pamba kilo milioni 400. Tunaweza milioni 400 kama mi potential ya mkoa ni kilo milioni 150, hizi 400 unazitoa wapi? Wakati mimi nazalisha asilimia 55. Kwa maana una watu wengi ambao yale uliyozungumza hawana ile registration. Kwa sisi, mimi ni kati ya watu ambao you can walk anywhere proud. Yaani ukiona mtu, "Bwana Mheshimiwa Hasunga, ulizungumza," mwambie nendeni kule Simiyu. Kila ambacho umekizungumza, nimeenda YouTube, nimeambia wenzangu msikizeni waziri, tuandikishe wakulima. Sisi tumeandikisha. Tunao wakulima wetu ukiwataka na namba zao za simu na wanakopatikana wapo. Hili la bima, Mheshimiwa Waziri, tufanye kwenye vitendo. Pick us to pilot. Halmashauri sita tu, si tuta pilot kabisa kabisa maono yote. Dr. Dorie aje tu aseme Mtaka, na sisi ofisi yao iko Shinyanga, hapa wana Kilaizon office. We njoo, kwa sababu kitakachosababisha wewe perform ni political. Wewe unaweza ukalaunch hapa. Waziri ana mikoa 27 huku Tanzania bara. Ukalaunch, sisi wenzako tukaamka asubuhi na madawati, kesho madarasa, kituo cha afya, tukasahau hata huo mpango.
Sasa mimi kama kijana mwenzako nakwambia tuko tayari, tumelaunch. Hata ukisema Mtaka leo sisafiri, nataka ma-DC wako waje tukubaliane na wakurugenzi, sitakuletea. Give us the plan, tuma kwenye email, sema way forward ni hii, sisi tuko tayari kutekeleza. Tusingehitaji Mheshimiwa Hasunga mwakani akipata hapa rais akuja kuwa mgeni rasmi, anaanza kuzungumza maneno. Sasa hapa Simiyu tumepilot bima ya afya wakulima wetu. Sisi tunalima pamba, over 55% ya pamba ya nchi ni zao la biashara, na hii bima ndiyo solution. Hata kwenye viwanda, mkurugenzi, sisi tunajenga hapa viwanda vitatu. Tuna scale up kiwanda cha Maswa Chalk bilioni 4. Njoo tukupe hiyo kazi kama rais alivyosema juzi Rufiji. Tunajenga kiwanda kipya cha vifungashio bilioni 4. Njoo tukupatie. Tunajenga kiwanda cha bidhaa za afya 14 zinazotokana na pamba bilioni 69. Njoo tukupe hiyo kazi. Sisi tungehitaji baada ya mwaka mmoja unaposifia kazi za Mheshimiwa Rais, naye apate room ya kusema na mimi nakushukuru nilikuteua na umenicompliment hiki.